To my channel. And also press this bell icon.
Ilikuwa ngumu. Kwanza asante, lakini mechi ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu kuanzia nje ya uwanja siku mbili kabla mpaka kufikia leo, sawa, ndani ya uwanja mechi ilikuwa ngumu. Lakini kikubwa nilichoongea, lazima tupate point 3 na tumezipata, tunaendelea kujikita pale kileleni.
Hii ndio ile kauli yako ulisema kwamba kila mechi ya Simba ni dabi.
Kila mechi ya Simba ni dabi, do or die, especially kwa hizi timu ambazo zimevaa nembo ya GSM. Wewe mwenyewe umeona mechi jinsi ilivyokuwa. Sawa, Pamba ndo ile Pamba ambayo inacheza kawaida sana, umeelewa? Lakini leo wameng'ata meno, na kama wangekuwa wanacheza hivi kila mechi, basi huenda saizi wangekuwa hata nafasi ya pili au ya tatu. Lakini kwa sababu wamekutana na Simba na kuna maagizo wanayopewa waje kuikamia Simba, ndio unaona. Ndio maana siku zote nikasema mechi hizi za Simba na hizi timu sita zinakuwa ni do or die. Kwa hiyo leo ni do or die, tumepata pointi 3 kwa jasho na damu.
Pengine wengi walitegemea kwamba Simba anaweza akapata ushindi wa zaidi ya goli moja kutokana na timu na nafasi iliyopo Pamba Jiji. Imekuwa ndivyo sivyo, ushindi wa goli moja GBC.
Huyu alokuwa anadhania hivyo alikuwa sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira, sawa, anaelewa uhalisia wa timu zote zilizoaminiwa na GSM. Huwezi ukazania kwamba Simba anaweza akapata goli nyingi zaidi ya goli 2. Umeelewa? Lakini kikubwa kinachoangaliwa ni pointi 3. Na Mashujaa, wewe mwenyewe mechi umeona ilivyokuwa ngumu GSM. Na Pamba leo GSM. Kwa hiyo tunatafuna mmoja mmoja. Hawa wako sita. Umeelewa? Wako sita.
Umeshatafuna wangapi?
Tushatafuna wawili mpaka sasa hivi. Umeelewa? Tushatafuna Mashujaa, tushamtafuna na nani? Na Pamba. Kwa hiyo bado Singida Black Star, bado na Mungo na Coast naye,
Kosi imetoa sare.
Coast tulitoa sare. Kwa hiyo tushatafuna wawili, mmoja sare, bado wawili wamebaki.
Upinzani ambao umetoka katika mechi hii ya leo GBC tena ndio utegemea?
Niliutegemea. Mimi niliutegemea, nilishaongea, ndio maana hii mechi nikasema do or die. Umeelewa? Mtu anapokuambia do or die maana yake kufa na kupona. Maana yake hii mechi ni nini? Hii mechi ni ngumu. Kwa hiyo moja kwa moja tunawashukuru sawa uongozi wetu, tunashukuru benchi la ufundi, tunashukuru wachezaji na mashabiki na wanachama walioenda kusupport timu na wana Mwanza vile vile wamewezesha kupata pointi 3 ndani la jiji la Mwanza kuzirudisha Dar es Salaam.
Bwana Christian Leonel Ateba. Umeona mama?
Mwamba nimemuona na ndo man of the match. Sawa, man of the match mpaka sasa hivi ana goli 3, ana assist 3. Sawa, kwenye mechi 11. Sasa tuangalie huku upande wa pili kuna Dube mechi 10, no goal no assist.
Mechi 10 lakini wana Dube Day bwana, wanaenda kwenda kumfungua.
No goal no assist. Wanakwenda
Wanakwenda kumfungua Dube Day.
kumfungua mechi gani?
Mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Utayaona mwenyewe. Yule Ibenge. Nakwambia yule Ibenge kitakachokuja kutokea wewe mwenyewe utakuja utakiona. Hutoamini pale Benjamin Mkapa kitakachokuja kutokea ni kitu cha ajabu.
Young Africans wakiamua jambo bwana huwa halifeli bwana.
Tutayaona. Tutayaona. Hichi sio kiama. Kiama ndo hatujui siku. Umeelewa? Kiama hatujui siku wala tarehe wala muda. Kiama kinaonyeshwa na dalili. Lakini wewe utakuja hili swala ni swala la kidunia, lipo, umeelewa bwana, limepangwa na tarehe 26 ni kesho kutwa siku ya Jumanne, utakuja kuona nini kitakachoenda kutokea.
Bwana Kamara vipi bwana? Umeona kuna shot moja on target bwana akaokoa matata kweli kweli. Ilikuwa inaingia.
Musa Kamara sio golikipa wa kawaida, siku zote mimi nawaambiaga. Tena sasa hivi atemi anadaka. Kwa hiyo kila kunakozidi kukicha anazidi kuwa mtamu. Leo clean sheet ya ngapi? Ya 9. Umeelewa? Maana kapoteza na Coast. Umeelewa bwana? Kafungwa na Yanga. Umeelewa? Lakini mechi zilizobakia zote ana clean sheet. Na ndo anaongoza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi ukiambiwa ligi imeisha, kipa bora Kamara, mchezaji bora MVP atakuwa nani? Jean Charles Ahoua, beki bora itakuwa beki ya Simba Che Malone Fondoh. Kwa hiyo Simba kila zawadi tutakuwa tutafanya nini? Tutaichukua. Na Simba ndio bingwa.
Simba?
Ndio bingwa. Ligi ikisimama mpaka sasa hivi tunaongoza, tuna pointi 4 juu. Yeye ana kipolo na hicho kipolo chenyewe lazima kichache. Kinawekwa kwenye friji bovu kitaoza tu.
Kitaoza tu.
Kabisa.
Kipolo na Namungo kitaoza, kitanda kinaenda kuozea Lindi. Kinaenda kuozea Lindi.
Bana, tupe performance yako kiufupi zaidi. Simba leo mlikuwa bora maeneo gani?
Bora Simba leo tulikuwa bora, especially watu wa nyuma. Watu wa nyuma walikuwa wametulia sana. Umeelewa? Walikuwa wametulia, sawa? Na especially eneo la goalkeeping. Sawa, Kamara amefanya saving kama tatu clear. Sawa, ambazo kama angelikuwa goalkeeper wa kawaida kawaida, saizi tungekuwa tunaongea mengine. Lakini sehemu ya nyuma walikuwa wametulia sana.
Kibudi,
Kibdi bado naona uchovu wa mechi za timu ya taifa. Bado hajarudi katika ile hali yake. Lakini naamini tu tarehe 27 Kibu ndo anaenda kuonyesha chezaji zake. Leo Simba walikuwa wanalinda wachezaji kwa ajili ya tarehe 27. Yaani tunahitaji point 3, lakini tunalinda timu kwa ajili ya kuelekea tarehe 20 ngapi? 27. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunacheza kwa tahadhari kubwa. Ndio maana unaona Jicha Zau alikuja baadaye alifanya nini? Alitolewa. Awesu Awesu alikuja alifanya nini? Alitolewa. Debora Fernandes akaja akafanya nini? Akatolewa. Na nyuma pale, sawa, na Karabu Shoma akatolewa akaingia nani? Umeelewa? Na wengine wametunzwa kina Barua, kina Karabaka wametunzwa kwa ajili ya mechi inayofuata nini? Inayofuata.
licha ya mambo yote ambayo yametokea kabla ya mechi, kwa maana ya siku ya jana, vurugu ambazo wanasimba wamefanyiwa pale katika uwanja wa CCM Kirumba, tulidhani pengine inaweza ikawatoa mchezoni, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Unalizungumziaje hili pia?
Hivi vitu vilivyofanyika jana kiuhalisia, kama tungekuwa na wachezaji wadogo na timu yetu ingekuwa dogo, tungetoka kweli mchezoni. Lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa, ina viongozi imara, ina mashabiki imara, ina wanachama imara na ina wachezaji imara. Umeelewa? Ina benchi la ufundi imara. Sawa, kwa hiyo wamewatuliza wachezaji, wameenda kutupa point 3, lakini kitu kilichotokea sio siri. Kama ingelikuwa timu ya kawaida, sasa tungetoka mchezoni, sasa tungekuwa tunazungumza mengine. Sio vitu vya kimpira, sio vitu vya kimpira. Havikubaliki.
GBC 8, mmepata alama 3, mpo kileleni, mnajiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Bravo kutoka pale Angola. Neno lako vipi hapo?
Kikubwa mashabiki, tiketi zikishaanza kuuzwa tuzinunue kwa wingi ili tuweze kuisupport timu yetu. Twende tukaisupport timu yetu. Yaani hicho ndio kikubwa. Ikiwezekana tutangaze sold out 2 days before. Kila mtu wa Simba anatakiwa anunue tiketi mapema. Sio inafikia mechi kesho wewe leo ndo unatafuta nini? Unatafuta tiketi. Kwa hiyo hili sio jambo la nini? Sio jambo la busara. Kwa hiyo wana Simba tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu ili Bravo aukute uwanja umetamaraki nyekundu na nyeupe na blue. Umeelewa bwana? Twende tukaisupport timu yetu kama wachezaji wa 12 na tutimize ile ahadi yetu ya kuitafuta nini? Ya kuitafuta tuzo ya mashabiki bora, kwa sababu tayari sisi ndio mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa haya ya CAF inatakiwa tuje tuonyeshe kwamba kweli sisi ni mashabiki bora. Tusiwe kama wa upande wa pili mpaka wasubirie bure. Sisi tukate tiketi zetu na viingilio ni rafiki. Tununue jezi kwa sababu jezi ndio uniform. Jezi zimetoka, tuzipapanie, tununue kwenye maduka ya Sandaland ili tuweze twende tukaisupport timu.
Na sold out zimeanza bwana, Tanzania 250,000.
Ishaisha tayari. Na niliwaambia kwamba zile tiketi 250,000 ishaisha, 150,000 asilimia 70 na kitu.
250,000.
Kwa hiyo tiketi zinaendelea kufanya nini? Zinaendelea kuondoka.
Na wenzenu pia Royal zimeisha bwana, 300,000.
Ah, waongo hawa. Mimi nawajua hawa. Kipindi kile walituambia sold out kwenye siku ya Mwananchi. Alafu mwisho wa siku tiketi zikawa zinauzwa uwanjani. Lakini sold out ya Simba uliona tiketi zinauzwa uwanjani pale. Kwa hiyo wakiona Simba ametangaza basi na wao wanafanya nini? Wanatangaza. Kama zimeisha ni jambo bora, tutakuja tutaona. Kwa sababu hizi tiketi za Platinum na Royal hizi mara nyingi wabunge, mawaziri, watu wazito. Kwa zile huwa zinaishaga mapema. Kibaya zaidi kiko kwenye mzunguko. Mzunguko ndio unakuwa nini? Ndio unakuwa una matatizo.
Bwana GBC 8, ulizungumza na mashabiki wa Simba kabla ya mchezo dhidi ya Pamba na wameungana na kuongesha alama 3. Unawaambia nini pia katika kuelekea mchezo unaofuata?
Mashabiki
Ulizungumza na mashabiki wa Mwanza kwamba waipokee timu yenu vizuri na hatimaye kupata point 3 na imekuwa hivyo. Unawaambia nini sasa kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Bravo?
Mashabiki wa Mwanza tunawashukuru kwanza kwa kuipambania timu, tuliwakabidhi timu na wameshatupa point 3. Sasa wapande mabasi, sawa, matawi yote na watu wasiokuwa kwenye matawi waje Dar es Salaam kuja kuisupport timu mechi la Bravo ya kimataifa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.